Kwa majina anaitwa Raid Musa Ngwembele kutoka chuo cha Ruaha Catholic University. Leo hii niko mbele yangu kuonesha mafanikio ya ile elimu yangu na kile nilichokipata katika chuo changu cha Ruaha Catholic. Tumeweza kutengeneza project ambaye hii project imeconnect vitu ambavyo tumeweza kujifunza darasani kwa sababu tumetumia vifaa vya umeme, lakini pia tumerani kwa programming ambazo tumezisoma katika kozi yetu shuleni. Lakini siko peke yangu, nipo na mwenzangu ambao tupo pamoja kuitengeneza hii project.
Kwa majina naitwa Innocent Turuka, ni mwanafunzi wa Computer Science, na mbele yetu hii ni project yetu inaitwa Electricity Unit Counter. Project hii kimsingi inachofanya ni kuhesabu kiwango cha umeme ambacho kimetumiwa na mtu binafsi. Watu huwa wanapata changamoto ya kuweza kujua matumizi halisi pale ambapo kwenye nyumba za kupanga, pale ambapo wanakuwa inawakabili kutumia mita ya umeme moja ambayo inakuwa imewekwa na mwenye nyumba. Hivyo basi kifaa hichi kinamwezesha kila mpangaji kwenye nyumba aweze kujua matumizi halisi ya umeme aliotumia badala ya kulipia kile kiwango ambacho ni wastani ambao kila mpangaji anakuwa anachangia ili tu kuweza kulipia umeme. Kwa hivyo hichi kifaa chetu kinaweza kuonesha umeme, kiwango cha umeme in terms of kilowatt hour au zile units za kawaida ambazo tunatumia kununua kupitia wakala wa umeme wa hapa Tanzania, TANESCO. Kama unavyoona hapa kinaonesha kiwango ambacho kimetumika mpaka sasa hivi. Tukichomeka taa yetu hapa sasa taa inavyowaka inaashiria kwamba umeme unapita na unatumika, na kama unavyoweza kuona hapa kwenye unit counter yetu inaanza kuhesabu na kuonesha kiwango cha umeme ambacho kinatumika kwa sasa. Hivyo basi kila mpangaji anaweza kuona matumizi yake ili inapofikia muda wa kulipa kile kiwango ambacho anatakiwa kulipa, analipa kiwango stahiki. Kwa hiyo tunapochomoa hii taa kama hivi, maanake tunaassume hapa kwa mfano umeme umekatika, kwamba units zimeisha, kwamba tunataka kununua umeme upya. Hivyo basi tunakuja kuangalia hapa kuona kwamba mpangaji huyo ametumia umeme kiasi gani, na hapa kifaa chetu kitatuonyesha ametumia unit kiasi gani, na kwamba tunafahamu bei ya unit moja ni kiasi fulani. Basi tunachukua bei ya hiyo ya kile kiwango ambacho ametumia, tunagawa kwa bei ya unit ili kupata kiwango ambacho anatakiwa achangie, ili kuondoa mgogoro ambao unatokea kati ya wapangaji inapofikia muda wa kulipa hela ya umeme kama hivi. Na pia kifaa chetu kina betri kama hii hapa, ambapo tunasema umeme ukikatika kama hivi, manake kifaa chetu kwa sasa hivi hapa kinatumia umeme. Kwa basi betri kama hii itatumika kama auxiliary power unit, kwamba kwa ajili ya emergency. Sasa kama umeme umekatika, utachomeka betri yako hapa kwenye terminal hizi ili kuweza kudisplay kiwango cha umeme ambacho kimetumika. Kwa mfano
Lakini pia kutokana na hii project tuna component tofauti tofauti ambazo tumeweza kuzibuild ili tuje na kitu ambacho tulikuwa tunawazo nalo. Component tulizonazo, mfano hapa tuna transformer ambaye hii transformer sisi tumeitumia ku reduce electricity kwa sababu kifaa chetu umeme unaotumia ni tofauti na unaotoka hapa. Sasa hii transformer yenyewe inapitisha umeme ambao unahitajika katika hii bodi yetu. Lakini pia tuna sensor ambaye hii sensor ndo inafanya kazi yote, ina sense umeme uliotumika na inakuja kutupa huku, je, kiasi gani huu umeme uliotumika. Lakini hapa tuna LCD display. Hii display inaonesha ni vile unit zilivyokuwa zinatumika. Lakini ndani humu tuna PCB board ambaye yenyewe tumeweza kubuild up, na tuna microcontroller ambaye ndo kama brain inafanya kazi. Tumeiprogram ambaye yenyewe ndo tumeiprogram na tumeipa instruction vile tunataka sisi ifanye. Hiyo microcontroller inafanya kazi yani sensor ikisha sense usage inaenda kwenye microcontroller ndo inatupa jibu kwa je ni kitu gani kilichokuwa kimefanyika hapa.
kuendelea pale nilipoishia ni kwamba tulisema kwamba tuna betri ambayo inatumika kuwasha hichi kifaa ili tuweze kuona matumizi ya umeme ya mara ya mwisho ya mtumiaji huyo husika. Connect hapa. Tukiconnect hapa kifaa chetu kitawaka na kumuonesha matumizi ya umeme ya mara ya mwisho kabla umeme haujaisha au kukatika, ili watu waweze kugawana ile bili na kila mtu alipe kiwango anachostahili kulipa. Asante sana.
Kwa majina naitwa John Sospita, ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha kipo Iringa. Kama walivyoelezea hawa wanafunzi, ni wanafunzi wa diploma Computer Science. Wameweza kufanya hii project wakiweza kuunganisha nadharia pamoja na vitendo ambavyo wamevipata katika chuo Cha Katoliki Ruaha. Kwa hiyo wameweza kuunganisha nadharia na kwa vitendo, kwa sababu chuo chetu kinafundisha kwa vitendo pia, sio nadharia peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo vijana wameweza kubuni hii project ya kuweza kuhesabu unit katika matumizi ya umeme kama changamoto ambavyo inaonekana katika nyumba za kupanga, ambavyo wengi wapangaji huwa wanatumia umeme ambao kiuhalisia wametumia gharama kubwa kulipia, lakini wanatumia kiwango kidogo cha umeme, baadaye wanakuwa wanapata gharama kubwa. Kwa hiyo vijana wameweza kuja na mradi huu ambao utaweza kusaidia pale ambapo utaweza kukamilika. Kwa hiyo nawashukuru sana na karibuni sana katika Chuo Kikuu Katoliki Ruaha ili uweze kupata elimu iliyo bora na kwa njia ya vitendo pia.